Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Hapa ndipo kuna taarifa kemkem, habari motomoto wa kisiasa. Katika kwenye pitapita zangu kwenye mtandao nikakutana video moja ambayo nimejaribu kufikiria sana wakati nilikuwa namsikiza huyo mwanasiasa akizungumza kuhusu mambo ya jamii yake na mambo ya chama. Ndugu yangu, nataka nikwambia kwamba kama we ni Mluhya ama we ni mwana Western, usiwahi amini mtu ambaye anajulikana kama Cleophas Malala. Na niko na video moja nataka nikuwekee kisha nikuambia kwamba Cleophas Malala anatumika aswa, ninaamini ya kwamba anatumika na William Ruto kwa sababu ile nyumba anaishi ni ya William Ruto ambaye alimjengea, si yake, alijengewa na William Ruto. So mimi siamini Cleophas Malala akiwa DCP akiwa siamini, kwa sababu naamini ya kwamba yeye anafanyia William Ruto kazi bila kupoteza wakati. Tazama hii video.
Iko tofauti ya Mluya kusema chama ni cha Mluya na ni chama ama chama cha Mbukusu, sababu ukiangalia hiyo chama, party leader wake Eugene Wamalwa kutoka Trans Nzoia ako na deputy wawili. Deputy party leader wake George Natembeya kutoka Trans Nzoia, Deputy Mbukusu. Deputy party leader wa pili ni Wamunyinyi Mbukusu. Nyinyi watu wa Kakamega mko wapi kwa hiyo chama jamani? Sasa mtofautishe chama ya Waluya na chama ya Wabukusu. And if you are serious, mtuonyeshe mtu hata mmoja wa DAP wa kutoka Kakamega. So we want to ask our brothers in DAP, tafadhali drop your aspirations. If you are genuine about a united opposition, mkuje msupport candidate wa DCP ambaye ni Edgar Busiega. Lakini wakikataa ni demokrasia yao. Sisi tutakubali wakuje walete mtu yao.
Cleophas Malala, mi nataka nikuambia kwamba siasa zake namna amefanya kwa watu wawili ambao ni washauri sana. Number one, Cleophas Malala amefanya siasa kwanza kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kama MCA 2013. Cleophas Malala alichaguliwa kama MCA mwakilishi na chama cha ODM. Na Malala alipochaguliwa alikuwa vocal sana katika kwenye County Assembly chini ya uongozi wa Oparanya, governor wa Kakamega wa kwanza. Kisha Francis Atwoli ambayo ni katibu mkuu wa wafanyakazi COTU akamweleza kwamba nataka ukuwe senator wa county letu ya Kakamega. Kisha Atwoli akamfund kwa sababu fedha ya MCA haiwezi kufanya MCA asunguke county mzima karibu constituency kama 8 kutafuta kura ya senator. Kisha Atwoli akamfund Cleophas Malala na akawa senator. Baada ya kukuwa senator, Cleophas Malala akajawa na kiburi na majivuno. Ndio maana nasema kwamba huyu kijana ni kijana ambaye anatafuta hela, hana damu ya Waluya, ya kwamba yeye ni mtetezi ya Mluya, Mluya anafaa kupata haki yake. During Uhuru Kenyatta, baada ya COVID-19, Mumias Company Sugar ilikuwa nafaa kufufuliwa, na kuna mtu mmoja ambaye alikubali kuwekeza mali yake ambaye ni Muhindi ambaye anajulikana kama Rai. Cleophas Malala alitumika na mwanasiasa fulani ndani ya serikali ya Uhuru Kenyatta kupinga yule mwekezaji ya kampuni ya Mumias Sugar Company kwa sababu walikuwa na nia yao binafsi, yeye kama seneta ya Kakamega pamoja na huyu mwanasiasa ambaye ni William Samoei Arap Ruto. Ikawa ikashindikana kupeana ile kampuni katika Rai. Chajabu hakujua ya kwamba William Ruto pia alikuwa anatamani Rai, lakini anataka ya kwamba akijaliwa kuchaguliwa kama rais, sasa yeye ndiyo ile tenda ama programu yote ya kuhandover hii kampuni ipitie kwa mkononi mwake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini wakati ule alikuwa naibu rais, lakini alitumia Cleophas Malala kuijuma ama kupinga ile Mwanabiashara ambaye alikuwa anataka kuwekeza kule Mumias Company. Ndio maana nasema kwamba Cleophas Malala usiamini yale ambayo anazungumza. Anazungumza mambo ya chama ya DAP. Cleophas Malala kuna chama gani ambayo ni yake ambayo anasema kwamba hii chama ni chetu, hii chama ni ya Waluhya? Yeye mwenyewe anapigania upato wa chama ya jirani, si hata jirani, chama ambayo inatoka nje ya Western, kusema ya kwamba muondoe candidate yenu ili nyinyi mkuje kusupport candidate ya chama cha DAP, chama cha DCP. DCP ni chama cha Rigathi Gachagua, na tumejua namna Gachagua anazungumza. Gachagua anazungumza mambo ya CFA, wanasiasa kusikiza kwa masikio zao, kwa sababu akiamka asubuhi anazungumzia Kikuyu, akiwa kule Marekani anazungumza Kikuyu, na yeye ndio kiongozi wa chama cha DCP. So ninauliza, DAP ni chama ambayo inatoka Western kwa sababu Bukusu hako Western. So ni chama hipi ambayo ni bora kwa jamii ama kule Kakamega? Ukiuliza chama ambayo inatoka Mlima Kenya ambayo mwenyewe anazungumza Kikuyu, akiwa Amerika Kikuyu, akiwa wapi Kikuyu, akiwa juu ya kitanda Kikuyu, na chama ambayo inazungumza tatizo la Mluhya ambayo inaongozwa na deputy party leader ambaye ni George Natembeya akizungumza masuala ya chama. Yeye ni Mluhya, yuko kwa DCP. Hiyo DCP mwenyewe ni nani? Kwa sababu kama DAP Kenya mwenyewe ni Eugene Wamalwa na naibu mwenye chama pia ni governor Trans Nzoia, inamaanisha wote wanatoka Western Region. So chama ambayo inatoka Nyeri County ambayo mwenyewe anazungumza kuhusu mambo ya share na ugavi ya maeneo kulingana wingi ya watu. So ni siku gani Mluhya atafunguka macho? Ndio maana nasema kwamba huyu kijana ni project ya watu, alikuwa project ya William Ruto, akadanganywa kwamba simama governor Kakamega utapata. Hata ikawa uchaguzi wa governor Kakamega ikakuwa delay kwa sababu walikuwa wanajaribu kupiga hesabu Ruto akishinda, sasa wananchi wanaweza sema kwamba hata uchague governor katika kwenye governor wa serikali, lakini bado ikashindikana. So the problem huyu kijana ako nayo ni moja: kiburi, madharau na majivuno. Tatu, hajui siasa nini, kwa sababu tangu akina Tuli amkataa, Tuli amuonya kwamba hakuna siku atakuwa kiongozi kule. Na Tuli alisema ya kwamba, alijitokeza kusema kwamba ni yeye alimfanya akakuwa senator, na akamwambia until ile siku utarudi kwangu kama Tuli ndio utakalochaguliwa Kakamega. Na hakika tumeona. Tumeona kwa sababu hajachaguliwa governor, hajachaguliwa chochote. Alikuwa kwa UDA pia akakawa hapa, akakuwa katibu mkuu kwa muda mchache, akatoroka. Sasa ako kwa DCP pia yuko anabangaiza bangaiza, anadanganya Waluhya kwamba ingieni DCP. Ndugu zangu, tusungumuze kwa mapana marefu. Siasa is about interest. Siasa ni faida. Tunapata nini kama viongozi? Tunapata nini kama wapiga kura? Tunapata nini kama jamii? So nataka niulize Cleophas Malala ya kwamba Rigathi Geoffrey Gachagua ambayo leo hii yeye mwenyewe anamwabudu, anamwamini ya kwamba DCP ni chama nzuri kwa Mluhya, wakati yeye mwenyewe kama alikuwa naibu rais katika Jamhuri wa Kenya, yeye kama Rigathi Gachagua aliajiri Waluhya wangapi katika kwenye ofisi lake kama Deputy President of Republic of Kenya? So mimi ningependa kuambia jamii ya Mulembe ya kwamba musisikize watu kama Cleophas Malala, kwa sababu ajenda yao ni kufanya hii chama ya DCP kukuwa popular ili ye mwenyewe ako na share yake binafsi. Yeye anafanya biashara, lakini Mluhya kamili hana faida yoyote ambayo atakayopata katika kwenye ndani ya DCP. Shauri yangu katika kushauri, nataka nishauri wapiga kura kutoka Western Region. Iwapo mnataka mageuzi yale ambayo tunazungumza na yale ambayo inatakikana, na kama mnataka yule mtu ambaye atasimama na nyinyi hadi dakika ya mwisho, hadi kwa msalaba, jinsi Yesu alisimama na wokovu, msikize Natembeya. Iwapo mnataka kuenda mbele kama watu ambao ni wapiga kura. Kama mnataka kusonga mbele, lazima msimame kwa ajili ya jambo la kuleta usawa, kwa sababu sioni lolote ambalo mtakalopata katika chini ya uongozi wa Rigathi Geoffrey Gachagua, kwa sababu wale ni watu ambao watakuja kupangwa kwa ajili ya mambo ya self interest, but hawana interest ya jamii. Ndio maana nasema kwamba Lazima tusimame kidete kwa ajili ya mambo ya mapendeleo na mambo ya kuleta usawa kwa ajili ya kupigania nafasi ya Mluya. Tafakari ya Babu Mluya. Usipojipanga, hawa wanasiasa watakupanga na utakuwa ngome ama utakuwa mpira ya kandanda ama ya kabumbu ambayo inapigwa katikati ya kiwanja, inapigwa kule, mkono ya kulia, mkono ya kushoto, katikati, kwa sababu haujajua ni nini unataka ndani ya maishani mwako. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, asiyesikia la mguu lavunjika guu, na masikio yenye hasikii dawa inakufa.